Amua kusimama imara. Wale watu, when the testing of the word comes, munatoroka, munaacha wokovu, munaacha kumtumikia Bwana. I want to say kwamba shut up, strengthen up the feeble. Kuna watu pia wanatoanga sadaka, wanatoa sacrifice, wanalipa fungu la kumi, wanaanza kwa mfano kama ni tujenge mjengo kama huu, na ni kana kwamba wanatoa leo na Mungu kama hawasaidii tu kesho kesho wanaacha. Hapana, hiyo sio ethics katika ufalme tunaoishi. Isaya 40:1, wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu zao zimefanyiwa kuwa upya. Galatians 4:4, when the fullness of time had come, Jesus Christ was born. Ecclesiastes chapter 3, verses 11, God makes everything beautiful in his appointed time. And finally, brethren, not to finish every scripture that talks about waiting upon the Lord and God fulfilling what he has said in his word. The Bible says, let us not get tired in doing well, in doing good, for when the right time comes, we will be rewarded. When you read in the book of Ruth chapter 2 and verses 12, Ruth had come from Moab with Naomi. When they reached at Bethlehem, the Bible says the city was moved because Naomi went out full, he came empty. Brothers and sisters, outside God, outside the will of God, they are outside. They are witches, they are sorcerers, they are murderers, they are fornicators and all sorts of evil. Kaa katika network ya Bwana, pale unaweza kupatikana. Naomi aliporudi pale Ruthi 2:12, yule next kinsman anaitwa Boaz. I don't have time to dig in that, but I will quote. Alikuja akamwangalia Ruthi akauliza nani, akaangalia msimamizi akamuuliza huyu msichana ni nani? Akamwambia ni yule anaitwa Ruthi, alikuja na mama Naomi kutoka nchi ya Moabu na amekuwa akifanya kazi nasi kutoka asubuhi. Wakati Boazi aliambiwa hivyo, akatangaza haya maneno, na ndiye anataka kutangaza kwako. Akamwambia, wewe Ruthi, Mungu ambaye umekuja chini ya mabawa zake, huyo Mungu akulipe kwa yale umetenda. Hawa watu wanalipwa ni kina nani? Ni wale watu hawachoki kutenda mema, ni wale watu hawachoki kufanya vile Bwana anasema, ni wale watu hawachoki kuombea jamii zao, ni wale watu hawachoki kubariki watoto wao. Mama, hata kama unaona hao watoto wanakaa kama wako beyond repair, you are not there to curse them, because in your tongue there is power of death and life. Ukisikia mtu anaongea vibaya kuhusu watoto wako, anasema watoto hao hawatakusaidia, watoto wa fulani wamepotea bure. Simama na utangaza na urudisha yale maneno na useme kwa jina la Yesu, hakuna silaha hiyo, nguvu ya ulimi, hayo maneno yameelekezwa kwa watoto wangu, ninayakataa, ninayapinga, ninayateketeza kwa moto wa Bwana, ninayafanya kuwa bure. Maana Biblia inasema kwamba watoto wetu amani nyingi itakuwa kwa ajili yao. Kama watoto wako hawana amani ama wakupi amani, ndai amani yako, claim the peace and the liberty and the freedom of your children. Nikija pande ya taifa, kuna wale watu tangia mwaka uanze, mwaka uliopita, wanang'ang'ana na kusema salala, Kenya itaangamia, Kenya itakuwa makaburi tupu, uchumi wa Kenya utasambaratika. Hata mwaka jana walikuwa wanasema hata mvua itanyesha. Muko wapi? Nimeuliza tena, muko wapi? Muko wapi? Angalieni kwa mashamba, karibu kila mahali. Mungu ametembelea watu wake, amewapa chakula, mifugo wanafurahia. Naamini kama kuna watu wanasema hello, Wanaruka kabisa, ni Wamasai. Wamasai, Bwana asifiwe. Na watu wa kufunga mang'ombe. Kuna licha ya kutosha kule katika nini, kuna majani ya kondeni kila mahali. Brothers and sisters, dhambi kubwa ni kutokuamini neno la Bwana. The greatest sin a man can do, a nation can do, a leader can do, a youth can do, and will not never be forgiven, it is to doubt what God has said. It is only God who follows his word to fulfill it. Niliposema ni mwaka wa Jubilee, mtu mmoja peke yake kuna swali aliniuliza, Apostle, vile mambo naona imekuwa uzuri, anasema vile anaona, hakuniambia vile Mungu amemwambia kutakuwa. Wale mnaangalia mambo na macho ya nje, I beg you, ninawauliza, tokeni kwa common senses na muingie katika, mtafuta kujua Bwana amesema nini, na mtafuta kuamini neno la Bwana. Wacha niseme haya maneno, ninarudi nyuma kidogo, narudi nyuma kidogo, nikuonyesha how the integrity of the word God is great. Mungu alimwambia Noa, tengeneza safina, nitakuja kuangamiza hii dunia. Noa alikuwa miaka 500 akiambiwa hiyo neno. Mvua ikija, ile tunasemanga mvua mingi ya gharika, the floods of Noah zilikuja exactly after 100 years. Na hao watu na watahadharisha wana Kenya na wote mnaonisikia, kuna hichi kikundi cha watu ambacho kimekataa, kinakataa, kinawafundisha watu kukataa neno la Bwana, sauti ya Bwana, na wanaiofanya na madharau na mizaa. Hao watu na watahadharisha mtu wa aina hiyo anayeleta kejeli wakati neno la Bwana linaachiliwa, ondoka katika kambi yake, ondoka kwa kikundi chake. Maana Zaburi moja inasema hivi, kubarikiwa ni yule mtu asiyekwenda kwa shauri, asiyekaa kwa kina nani, ni wakosaji ama na kina nani? Let me read that word very carefully. Listen. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Watu wanaodharau, watu wanaodhihaki, watu waovu, tunaambiwa tujitenge nao. Na huyo mtu Biblia inasema atakuwa ni anafurahishangwa na nini? But his delight is in the law of the Lord, and his law he meditates day and night. Sikia, huyu mtu atakuwa aje? He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruits in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind drive away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Hebu acheni, nimekumbuka kitu kuhusu neno la Bwana, kuhusu uthabiti wa neno la Bwana. Mwaka wa 2022 kulikopokuwa na presidential debate, huyu nani anahitaji Raila alikuwa akutane na Ruto, naye Mwaura alikuwa akutane na Wajackoyah. Huo ujumbe wote niliweka kwa YouTube, endeni muangalie. Nilichukua hiyo neno nimesoma na nikasema hivi, Bwana umesema kwamba watu waovu hawatasimama katika kusanyiko la wenye haki. Na nikasema vizuri na nikasema kwamba angalieni vizuri na ijulikane kwenu kuanzia saa hii naongea, enda back to my channel Apostle Nicholas Mwongela, search before the debate. Those are the directions I said. To Raila I said he don't qualify kwenda kusimama kwa jukwaa moja and debate na Ruto. Ni sababu ya kitu kimoja. Nikiliulizwa na nikaeleza, je, Ruto ni mtakatifu kuliko watu wale wengine? Nilisema hapana. Nilisema hivi, kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio, Matendo ya Mitume 10. Huyu mtu tunaambiwa tu alikuwa anaomba Mungu na anatoa tu sadaka zake anapatia watu na anaomba Mungu. Hatujui alikuwa anaomba namna gani, lakini ili tujue kweli alikuwa anaomba Mungu aliye hai, Mungu alitumana kwake akaokolewe. Kwa hivyo nilisema kwamba si ati Ruto ana makosa, si ati Ruto ana shortcomings kama mwanadamu mwingine yoyote, lakini nikasema kwa mizani ya Mungu, maana mimi ukaa katika koti za Bwana. Bwana hunialika mara kwa mara katika chemba zake, katika mikutano yake, na ananiambia hii unaombea iko hivi na hii unaombea iko hivi, na ninajaribu kumuuliza maswali, ananiambia hapana, mimi sio kama nyinyi wanadamu. Mpaka nakumbuka Mungu akinielekeza, niliomba Mungu nikamwambia Mungu, mbona kisiasa kulingana na vile watu wanasema, vile wanasema Raila ndiye amefanya mambo mengi, sijui amepigania nchi, sijui wapi wapi, nini nini. Mungu akaniambia, sikia nikwambie, mimi Mungu huchunguza moyo, na huyu wanadamu wanaona hivi, lakini moyo wake hauko kwangu. Uabudu, lakini anaabudu miungu mingine. Yeye kweli hufanya ibada, lakini anafanya ibada kwa miungu mingine. Njoo nikuonyeshe. Na akanipeleka. Na hiyo nilisema, maana sitaki siasa ya mtu mwenye siasa ndogo unaporudisha kitu ambacho ninaongea. I said I am ready. If one day, one time, you guys, you will convene a meeting. Na mniambie nionyeshe nini nilionyeshwa huwa kinaabudiwa na Raila. I said I am ready. You convene a meeting before the fourth estate. I said I am ready. Up to date. Sijawaona. Mtakapokuja, the world will know, will agree. The world will begin to fear God. I'm sent by God. And I cannot serve God when he cannot. Wakati sioni vile Mungu atanituma nimwakilishe na akose kuniambia napigana na nini, nitaenda kupata nini, na kukiwa hivi kutakuwa namna gani? Not me. So nakumbuka